Anza. Mwenyekiti wa draft mkoa wa Morogoro anataka kutoa zawadi kwa bingwa wa mashindano yetu, amini kwa mechi yetu ya leo ya Interregional Heavyweight Fight. Karibu.
Sasa ndio muda wa kutoa zawadi kwa bingwa wa pambano hili Simba wa Dodoma.
Popote mimi natoka.
Ameonyesha uwezo kwa wachezaji wetu wa Morogoro.
Basi Simba njoo chukue.
Kwa hiyo nampatia 70,000 kama ilivyopangwa na wadhamini.
Ah, sawa.
Kwa hiyo pokea na uzihesabu.
Simba Domu, Simba Domu mnyama kabisa.
Nashukuru sana bwana
Mzee wa Tundu.
Waya.
Haya,
Bana fundi.
Bana, naam.
Bana mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa.
Naona leo bana game ya pili. Umeshinda tena kwa ushindi wa goli nyingi.
Ndio.
Unazungumzaje mechi yako ya leo na Mtanga Mtangalile? Naona jana maneno yalikuwa mengi wakati unaendelea na game yako na Aladini. Wadhamini wakaona mkapigiwa mechi leo na umeshinda goli 5.
Bana, leo bahati mbaya sauti yangu kidogo ina changamoto kutokana kulikuwa kuna majukumu nilikuwa nakimbizana nayo.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anahusisha na mavumbi mengi, ndio maana sauti iko hivi. Bana, lakini hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ni Tundu. Ndugu zangu, mimi nilijua tu mechi na Mtanga Morogoro hapa, mimi niwaambie tu kweli. Na nilimwambia Prof, wachezaji wako waandalie mechi za kutosha, bado wadogo. Huyu Aladini, si Mtanga, si Odogari, mimi hata wakikaa sehemu moja anawafagia wote.
Mpaka Dogwali.
Mimi mchezaji mzito sana kusema kwa kweli. Sema mimi nilikuwa naathiriwa na muda wa kucheza mechi. Sina muda wa kutosha, lakini mimi kama napata muda, hawa wachezaji wote, hamna mchezaji wa kunisumbua mimi. Mimi nasumbuliwa na wachezaji wachache sana hapa Tanzania. Wachache sana. Na hata hao wenyewe nimeshawafanyia homework, muda si mrefu watakuja kukaa hawana amani. Kwa hiyo ni mimi niwaambie, hao wanaokuwa wanaomba mbali mechi sijui dogo Mtanga, huyo Aladini, si nani, hao wanajifurahisha. Lakini mimi kunivaa sasa hivi kwa mechi bado wanahitaji waendelee kujifua zaidi ya miezi hata 4 5 mbele ndio waje wanivae. Mimi ni mzito kubwa kabisa, yani wao level yao ni ndogo sana kwangu mimi. Na kama tupatikana ile mechi hamna shida, mimi kama nilivyosema, mimi sina taabu, mimi mechi yote mimi nacheza, hata dakika yoyote mimi nacheza.
Bana fundi, naona kuna mdau hapa ananipenyezea taarifa, natamani sana kukuwekea game na Kiwembe Toppers. Ba uko tayari kuja kupiga naye hapa hapa Msamvu?
Mimi kama nilivyosema, mimi sina kipengele kusema kweli kwenye mechi. Mimi mechi yote nikiwekewa mimi nacheza. As long as nina muda na nafasi mimi nacheza mechi. Kiwembe, sijui awe Noeli, sijui awe Ronaldo, sijui awe Sisco, sijui awe, mimi nacheza nao wote, sina kipengele. Waje tunapiga mechi. Sehemu yoyote mimi hata mtu akiniambia njoo tucheze hapa sebleni mimi nakuja. Nishaambiwa tu nije mimi nakuja.
Sasa bana, una neno gani kuambia mashabiki wa Morogoro? Naona umejikusanyia kijiji yani.
Wala katika kitu ambacho kiukweli kabisa moyo wangu unaondoka aliyakuwa umefuraha, umepata furaha nyingi sana. Morogoro. Yaani Morogoro kwa kweli kuna vibe sio mchezo. Kisa tu kuna vibe. Inaonekana na watu hapa Morogoro. Kitu ambacho Watu wanapenda mabao na watu kweli kweli, kwa sababu nimeona jana wakati namchinja Aladini, nimeona tena na leo wakati namchinja huyu Mtanga.
Watu wanapenda mabao.
Kwa hiyo naamini kabisa, ndio maana nilisema mechi yangu na Sisco pia naitamani nije nipigie hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ya. Tamani sana hiyo mechi kwa sababu naamini kabisa hapa nina watu.
Bana fundi, asante sana, nikushukuru. Naona karibishe tena wakati mwingine tutakuja kupiga game hapa na Kiwembe.
Sawa.